No hate, no fear.
Naomba niwaambie hamna sababu ya kuwa na hofu. Hawa askari ni vijana wetu, ni kaka zenu, ni baba zenu, ni wajomba zenu, ni shangazi zenu, ni vijana wenzetu, ni Watanzania wenzetu. Kwa hiyo nina hakika polisi hawakuja kumdhibiti Mbowe, wamekuja kusimamia usalama wa raia na haki zao. Ulinzi wa raia na mali zao na haki ya raia vile vile kulindwa, kwa sababu hao ni sehemu ya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo niwaombe tu, hizo silaha nzito nzito huku Hai hatuzihitaji, mnaweza mkaziweka tu taratibu pembeni, kwamba hawa watu ni wapole, waungwana, wasikilizaji, lakini sio watu waoga. Peoples, peoples. Na ndugu zangu polisi wa Hai, labda ni muda mrefu hamjapata vionjo vya mikutano. Ndugu zangu wa Masama, mtakumbuka baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2015, baada tu ya kumaliza uchaguzi, serikali kupitia kwa rais walipiga mikutano ya vyama vya siasa marufuku. Jambo hili niwaambie wazi kabisa bila uoga, ni kinyume na katiba ya nchi, ni kinyume na sheria za nchi, ni kinyume na uhuru wa wananchi. Mikutano ya siasa ya wanachama na viongozi na wananchi ni haki ya msingi ya kikatiba. Ndugu zangu wananchi wa Masama, nchi yetu ni ya mfumo wa vyama vingi vya siasa. Uhuru wa kuzungumza na kueleza mawazo yake mahali kokote aliko katika nchi yetu. Mimi kama mwenyekiti wa chama Taifa Mbowe nina uhuru wa kuongea Songea, ninaweza nikaongea Dar es Salaam, ninaweza nikaongea Moshi, ninaweza nikaongea Kigoma, ninaweza kuongea Pemba, ninaweza kuongea popote katika mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini katika mazingira ya kutatanisha, rais akapiga marufuku mikutano ya vyombo vya siasa, ya vyama vya siasa, na wenzetu wa jeshi la polisi wakakubali kupewa amri ambayo ni batili ya kuzuia mikutano ya wananchi, kuzuia wananchi uhuru wao wa kusikiliza viongozi wao wanawaambia nini. Ndugu zangu wa Tanzania wa Masama, una haki kabisa ya kuwa chama chochote unachokitaka cha siasa. Unaweza kuwa mwanachama wa Chadema, ni haki yako ya kisiasa. Unaweza kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, ni haki yako kisiasa. Unaweza kuwa mwanachama wa chama chochote, ni haki yako ya kisiasa. Polisi hawa wana wajibu wa kuwalinda Watanzania wote, wa vyama vyote, wa imani zote, wa makabila yote. Kwa hiyo katika mazingira magumu, miaka 5.5 ya utawala wa Rais Magufuli, hakuna kipindi ambacho taifa hili limepitia kipindi kigumu kama kipindi cha Magufuli. Na ili alisema, namtaka OCD anisikilize kama yupo, nataka askari wote na usalama wa taifa wanisikilize, na nataka wale vijana wale kile kikundi cha mkuu wa wilaya kinisikilize. Mimi ni Mbowe, mwenyekiti wa Chadema wa Taifa, kiongozi wa upinzani bungeni na mbunge wa Hai. Ninamwogopa Mungu, simwogopi Magufuli na mheshimu. Siogopi polisi na waheshimu na nawapenda. Simwogopi mtu yeyote zaidi ya nani, lakini namheshimu kila mtu, na sipendi kuvunjia mtu yeyote heshima. Ndugu zangu, msikione chama hiki ni cha Masama tena, au msimuone Mbowe mkafikiri mwenyekiti wa Masama na mbunge wa Hai peke yake. Mimi kama mbunge wa Hai ni mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani nchini chenye wabunge katika mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani, chenye madiwani 1186, chenye wanachama zaidi ya milioni 7 katika nchi. Ni chama ambacho Magufuli akilala anaota Chadema, akiamka anaota Chadema, Ndivyo CCM inazidi kusinyaa. Chadema inavyozidi kukua, ndio Watanzania wanaendelea kuisahau CCM. CCM ya Mwalimu Nyerere sio CCM ya Magufuli. Naomba niwaambie ndugu zangu wa usalama, niwaambie ndugu zangu wa jeshi la polisi, niwaambie Watanzania wenzangu ambao bado mko Chama cha Mapinduzi, chama chenu kiko hoi. Bila polisi na wizi wa kura, CCM ni maiti, haipo. Peoples, Mwasoromi, Mwasoromaka, hebu chekeni basi kidogo ndugu zangu hai. Yaani ni hivi, ngoja niwaambie, hashiwaambie. CCM ilikuwa wakati wa Mwalimu. Kila siku inavyozidi kwenda mbele, CCM inazidi kuzorota. CCM iliyobaki leo haiwezi kushinda uchaguzi wowote nchini bila kutumia nguvu ya polisi. CCM iliyoko leo haiwezi kashinda uchaguzi wowote bila kuiba kura. CCM iliyoko leo inategemea usalama wa taifa waisaidie kuiba kura. No hate, no fear.